Mama Dangote, salamu zake bana, mama sasa hivi ana ujauzito, linalosemekana linaloonekana pia, neno lolote kwake.
Ulimpima mkojo wewe mpaka unasema mjamzito? Au ulimpima mkojo mama watu?
Video tumeziona.
Saa nyingine kanenepa na maisha yake na kula bata na mumewe raha anazompa. Wengine mpunguzege waandishi wa habari. Mpunguze tu mzidishe mchele. Watu mnapenda kufukua fukua kama makaburi ya Kinondoni mnafukua. Eh? Mlimpima mkojo mama watu mpaka mkajua kama mama labda mjamzito? Mimi kama ikiwepo kwa upande wangu nasema
E bana, tuko na brand new ambassador in town, bwana Dr. Kumbuka. Umeona mtu na maneno yake bana, leo hongera sana kwanza.
thank you very much my brothers.
Sasa process ilikuwaje mzee wangu mpaka ikafikia unapata deal kubwa kama hili, na huu ni ukuaji wa Dr. Kumbuka na anaufungua mwaka vizuri pia.
Of course ilikuwa kitu rahisi sana kwa sababu walikuwa watu wengi, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sina kitu ambacho nakifanya bila kusema kumpa na ukuu na utukufu Mwenyezi Mungu. Mungu ndo amefanya hivi, Kumbuka wewe hapa, lakini pia mashabiki ambao wamempokea Kumbuka wakasema mpaka leo anapata kuwa ambassador wa Palmo Cosmetics. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie tu kwamba mengi mazuri yanakuja, huu ni mwanzo tu. Mengi mazuri sana yanakuja, sitaki kuweka wazi, lakini mengi mazuri yanakuja kwa Kumbuka.
Sasa ni kama shingapi vimeingia kwenye kuboost account ya Kumbuka? Nafahamu sasa hivi ni mtangazaji mkubwa, pesa inaingia, lakini hii imeongeza kama M ngapi?
Kwenye akaunti yangu, kiukweli maisha yangu yote yanaendeshwa na akaunti, wala sio media. Nyingi sana, sio mamilioni, kwa sababu kusema kwamba nyumba, gari, duka, hata hivyo ambao navyo ambavyo labda vinasema kwamba kazi imetokana pia na account. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo kazi, unaona vizuri kupata, yaani najumlisha kwa pamoja kazi, ma event, manini, yote account. Sio kitu kingine.
Kwa ubalozi wa leo umeingiza kama milioni ngapi?
Siri yangu. Msije msinitumie mahala mia bro. Siri yangu.
Sawa sawa, baadhi wanafahamu labda ama wamezoea ubalozi kama huu hupewa Maslay Queen kama ulivyosema kwenye press na kuonekana kwamba ni wadada mara nyingi. Wewe kama baada ya kupewa kitu kama hiki, kwanza najua ulifikiria hilo na ulichukuliaje ama unawaambia nini?
Yaani nikwambie kitu ambacho kipo damu yangu. Yaani nikisema kitu mimi sio muongo. Mimi sikujua kama napewa balozi. Mimi tumekuja leo ku blanch biriani. Unaona vizuri eh? Na ndio maana ungeusi unaona ningesia suti. Lakini sikujua kama napewa, yaani amefanya surprise. Mimi ananiambia tuna blanch kesho biriani. Nikamwambia mimi niko Morogoro. Unaona vizuri? Kwa hiyo akaniambia jitahidi tutoke asubuhi mpaka saa 5 ufike hapa. Nikamwambia sawa. Kutoka kweli nimefika hapo tu, nimefika Ubu nini Mbezi pale. Nimechukua gari na kuja zangu hapa. Kwa hiyo sijui chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo afu kusema pia walikuwa project kama kupewa wanawake wa balozi, kulingana na mimi naamini kulingana na juhudi zako mwanadamu mwenyewe. You never know, hata sasa hivi unaweza kupewa hapa ambassador wa makeup. Unaona vizuri? Na nikwambie tu kwamba kesho napewa mimi ambassador tena wa makeup. Utajiuliza kwa nini ambassador wa makeup napaka mimi, lakini kutokana na jinsi ambavyo mimi na support na power yangu ipo kwenye hiyo brand, kwenye hiyo product. Unaona vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi Jamila kwa sababu aliona nahangaika, yani aliona vile mimi na Jamila mimi nimemletea tu si chini ya watu 500. Unaona vizuri wanaenda pale, unaona. Watu wengine wametoka Sumbawanga, wapi wapi. Mimi mtu mwingine anashinda kunifuata indirect, anifuata DM. Kumbuka hivi na hivi nataka sabuni, mimi uso wangu naomba nitumie uso. Kwa hiyo nimekuwa daktari hata uso pia wa ngozi. Namwambia Jamila, hebu huyu mtu anamtumia sura yake, tumia hizi palmo, tumia hivi. Kweli mtu anaenda kule anatumia, anafanikiwa. Na yeye anamwambia mwingine, mwingine anamwambia mwingine. Kwa hiyo ndio ilipotokea watu wengi. Jamila akasema hapana. Kumbuka umenisupport kwa kitu kubwa sana. Kwa nini wewe usiwe balozi wangu? Unaona vizuri eh? Ndio hiki kitu ananiambia pale getini, sio ndani, pale kwenye mlango nakuja huko. Naambia hii picha mimi nimepiga nilikuwa ni kutangaza bidhaa, sio balozi. Nimeshangaa leo. Unaona vizuri? Na mumewe alinidokezea mimi kodi kwa sababu mwanaume aliniambia usiku saa 5. Niambia bwana kesho tunakuwa balozi wa Palmo.
Sawa sawa. Baadhi wanasema kwamba Dr. Kumbuka kama vile amedrop fame yake hususan Instagram na baadhi ya mitandao ambayo ulikuwa ukionekana sana clip zako, wanahusisha na baada ya wewe kujitoa support Konde Gang na kuhamia kwa Alikiba ambaye mara zote amekuwa ameonekana kama ni mtu fulani ambaye ni cool, mkimya, ambaye hana drama za hapa na pale, hivyo haimfanyi Dr. Kumbuka kushine na kuonekana mara kwa mara kwenye mitandao.
Konde Gang lilifanya mimi ni shine. Kwa kipi? Wewe nitake lazi. Kumbuka amejibrandi mwenyewe. Kumbuka kubrandiwa na mtu. Kumbuka alikuwa anapendwa kwa video tu zinotembea mtandaoni na YouTube. Sio kitu kingine. Kipindi hiko mimi nafanya natoka Kumbuka yeye alikuwepo. Bro, tuongee vitu ambavyo viko wazi. Tena niwaambie kitu kimoja, namshukuru Mwenyezi Mungu na nitaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Neema ninayopata kwa kukaa kimya nisingeipata kwa kupiga kelele. Unapomzungumzia Kumbuka unamzungumzia mtu ambaye ana connection na watu ambao wanaheshimika sana. Kwa hiyo unajaribu kwamba kulinda status yako. Alafu riski haitafuti kwa njia moja bro. Riski inatafuta kwa njia nyingi. Mimi sasa hivi ndio mtu ambaye sihitaji location.
Sihitaji vyenu mimi. Mimi nakaa tu ndani kwangu hivi kwenye city naongea tu. Naongea na nyinyi mababa msiohudumia na iposti YouTube. Mwisho wa mwezi naenda kuvuta mzigo wangu. Sina location. Bro, you know? Unaona vizuri eh? Sina location, sina nini. Unaniambiaje mimi nimedrop? Na kati mimi kila mwisho wa mwezi mpaka muda mwingine siendi kufuata, natumiwa email. Mzigo wako huko umefanya nini? Umejaa, njoo chukue. Bro, just imagine next time.
Lakini uliwashtua wengi sana, labda utupe kwa ufupi, tunajua ushaziongelea kwenye baadhi ya media, lakini ningependa pia uambie kwa ufupi sababu kuu kabisa ya wewe kusema kwamba mi fresh na mio kwa Alikiba ilikuwa ni nini?
Mimi sijalimia kwa Alikiba. Mimi nilikuwa niko busy. Hata meneja yangu anajua kwa kitu. Mimi kulifika kipindi bidi nime busy sana elimu. Na nilikuwa na focus kwa kitu kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yangu. Sasa siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaona vizuri? Au unataka saizi nitoka hapa nichukue video kwamba sasa nimerudi rasmi ndio msemaji wa Konde Gang. Mimi sijawahi kuwa kuto msupport Harmonize. Na sio Harmonize, Alikiba na msupport, Diamond na msupport. Mimi napenda mziki mzuri. Unaona vizuri eh? Sema kule ilikuwa ni familia yangu kwa sababu ilikuwa tunaweza tukaongea kitu tukashare. Tukaongea kitu tukaelewana. Tuko pamoja. Unaona ukiona kwamba hii walikuwa na hatua zake nipo. Ilikuwa ndio zile support. Sasa hivi sasa nasoma, niko busy. Kama nasoma siwezi kuchanganya vitu vile kwa wakati mmoja, nitasupport kwa kile ambacho anakifanya. Muda mwingine mimi naweza nikaongea na mwanangu Ibra. Dadi anatumia ngoma. Unaona vizuri? Dadi inaniambia hapo mwanangu kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, fanya hivi. Sasa moja hapa support pia.
Kumbe mawasiliano bado yapo.
Yapo kabisa mazuri.
Kipindi cha Panya bana ambao aliposti salamu, ulionekana kushabikia sana pia na ukaposti na kila na watu wakakuattack sana wakasema mtulia bana, uko kwenye timu yako na vitu kaa hizo. Kipi ambacho kilikusukuma ukaposti ile posti na uka?
Nilimpenda tu yule panya. Hapo hapo kwa sababu panya yule akuvalishwa nepi, nilimpenda sana panya buku. Mimi nilimpenda yule panya. Ndio maana yani nilisema hii post niliweka itazama mambo mengi, lakini mimi moyoni mwangu kujua. Kwanza niliguswa. Kiukweli kabisa kutoka moyoni, niliguswa na yule panya. Japokuwa panya salamu zake zilinifurahisha. Yaani niliguswa na panya. Alafu caption ndio ilinifurahisha mimi ya panya. Unaona, nikasema hapana, lazima mapanya tukutane. Tufanye nini? Kikao chetu cha mapanya. Na nikasema viwanja vya nini vya posta. Waandishi wa habari wakajazana sana viwanja vya posta. Hamna panya. Nikapigwa simu nyingi sana. Bwana tufika hapa hamna panya. Kwa hiyo mimi niliguswa. Nilipenda tu kutumia kama joking tu kwamba panya, lakini si niliguswa kwa sababu tufikie binadamu tukiitana mapanya. Hivyo.
Sawa, turudi kidogo kwa mtu wako wa karibu pia ambaye kipindi unampost watu walikuwa attack sana wakasema ueleweki timu yako, Mama Dangote. Salamu zake bana, mama sasa hivi ana ujauzito, linalosemekana linaloonekana pia. Neno lolote kwake?
Ulimpima mkojo wewe? Mpaka unasema mjamzito? Ulimpima mkojo mama watu?
Video tumeziona.
Saa nyingine kanenepa na maisha yake na kula bata na mumewe raha anazompa. Wengine mpunguzege waandishi wa habari. Mpunguze tu mzidishe mchele. Watu mnapenda kufukua fukua kama makaburi ya Kinondoni mnafukua. Eh? Mlimpima mkojo wa mama watu mpaka mkajua kama mama labda mjamzito. Mimi kama ikiwepo kwa upande wangu nasema beta. Kwa sababu vizuri Diamond Platnumz akapata mdogo wake kama ikiwepo. Kama isipokuwepo kanenepa mama watu basi tusimhukumu, mwacheni ale raha zake.
Haya, hapo hapo neno moja kwa wanaomwattack sasa. Hatujui kama ipo au haipo, lakini wanaosema jamani aibu hii mtu mzima kubeba mimba katika umri ule na nini, hebu wape neno moja kwa.
Naomba niwaambie tena hiki kitu kinaniuma sana. Wamwache yule mama watu wale bata jamani. Naongea na nyie vishandu. Vishandu wote mnaonisikia mitandao, msokula mkashiba, msonunua vitafunio vya buku, mnanunua vya 500 500 mweke bando mumchambe mtu. Naona vizuri vishandu, mlioachwa nyumba na baba zenu za ulisi zenye mjengo kama mjengo wa madarasa shule ya msingi. Mumkome yule mama wa watu. Mumwache mama watu ale maisha yake. Alipotokea story yake inafanya nini? Inajulikana. Sasa leo mama watu baada kuneemeka watu mnamjia juu juu kama vile kalaila jumuiya kanisani nini namna hiyo. Eh? Jamani vishandu, pambaneni na riziki zenu. Nyinyi kabla kwenda kumsema mama mwenzako, mwangalie mama yako kijijini ana sabuni ya kufulia nguo au kuogea, njoo mnunulie palmo. Unaona vizuri eh? Kuliko na kumwongelea mtu yule tayari mamake mwanae kashafanikiwa. Mwacheni arebata. Ndio raha mama amevumilia. Unaona vizuri, mchumia juani ulia kivulini. Au mwache mama watu. Na hata kama akipata uzee yule anapiga msamba kwenye nguzo ya umeme. Akusema mzee yule anapasua nazo na ugoko. Unaona vizuri, mwache mama watu ale raha zake. Mama watu kapata mtu kumpa raha, kumkatakata vimwili, vimwili vikagoka, vimwili vikakosheka kukosheka. Au mwache mama watu mwenyewe ajilie mwenyewe papa wake na nyangumi wake. Leo mnapochomwingilia mama watu kitu gani? Wamwache mama watu mwenyewe, wamwache. Mumwacheni mama mtu sasa. Mwanae hela kumlisha mamake anayo, mume kumpa raha anaye. Na hata kama ikiwepo mimba ndio raha yake. Raha mwanamke nini? Raha mwanamke nini? Ukisema kwamba binafsi yule mama mzee kamsemesha mama yako wewe kijijini, na yule mama je unafanana? Mama yako mama ana magaga mpaka mashavu yamemshuka kana chuma kunde. Au mwache mama watu. Unamwona mama watu mwenyewe ana scrub uso, anapaka zake ina, mama watu mwenyewe ana damshi, mama watu mwenyewe anacheza mwenyewe anajifurahia. Ndio raha ya maisha, mwacheni. Mwanga wa milele umwangazie.
Mwanga?
Wa milele umwangazie mama Dangote.
Bana, kumbuka neno la mwisho kwa wanaokutazama, lakini pia mashabiki zako na ambao ni mabalozi wenzako kupitia timu zako nyingi ambazo unazo kama ulivyosema.
Mimi nawaambia tu kwamba kwanza wazidi kumsupport Kumbuka, kwa sababu sasa hivi tumeshafanikiwa vya kutosha. Waje ofisini sasa hivi. Kumbuka ana ofisi official ambayo Kumbuka Entertainment tayari, sawa. Lakini pia kama uliona kampeni yangu nilivyozindua ya mtaani kunatokeka, tumesubia msiba Mheshimiwa Rais ambaye hayati alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Magufuli, umeshakwisha maombolezo, na sasa hivi tumemwacha mama yetu Samia Suluhu Hassan afanye kazi. Kwa hiyo ninaamini sasa hivi Kumbuka Entertainment ndio inaanza mkoa kwa mkoa kuhakikisha kwamba inaenda kutoa watoto ambao kama leo Kumbuka alivyotoka yeye mtaani. Kwa hiyo ninaamini mtaani kunatokeka, tunaanza sasa 2021, maisha mapya, kazi iendelee.
Asante sana kwa time yako.
Shukrani sana bro.